Punde tumefikiwa na taarifa mbaya za kifo cha aliyekuwa naibu waziri wa Tanzania. Kwa pamoja tuseme rest in peace na Mungu amweke sehemu sahihi. Kabla sijakupa taarifa hii, mtazamaji wangu, nikukumbushe kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Siku hizi chache hapa tumeona vifo kadhaa vikitokea ambavyo pia vimewashtua wengi, lakini pamoja na hayo yote tunabaki kusema kazi ya Mungu haina makosa. Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa nyingine ya msiba mkubwa wa aliyewahi kuwa naibu waziri wa wizara zaidi ya moja hapa nchini Tanzania. Taarifa kamili ni kwamba mbunge wa zamani wa Mpwapwa mkoani Dodoma nchini Tanzania, Gregory Teu amefariki dunia usiku wa kuamkia jana baada ya kujisikia vibaya akiwa kikaoni. Akizungumza Januari 26, 2021, msemaji wa ukoo wa Teu Stanley Mbijili amesema Teu alikuwa kwenye kikao cha bodi ya kampuni ya maendeleo ya kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro KADCO ambacho yeye ni mwenyekiti wake. Mbijili amesema Teu alifariki saa 9 kamili alfajiri usiku wa kuamkia jana wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ambayo bado haijafahamika. Tunajua kuwa marehemu alienda Arusha kwenye kikao cha bodi kwa sababu yeye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi hiyo, ila hatujajua alikufa katika hospitali gani, alisema. Amesema utaratibu wa kusafirisha mwili wake wafanyika Januari 27 kutoka Arusha kwenda wilayani Mpwapwa na kwamba mazishi yatafanyika Alhamisi Januari 28 katika makaburi yaliyopo katika viwanja vya kanisa la Watakatifu Wote Vigawe. Amesema kuwa Teu alikuwa akisumbuliwa na shinikizo la damu na sukari mara kwa mara. Kwa wasiomjua Teu ni kwamba Teu aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mpwapwa CCM kati ya mwaka 2010 hadi 2015 na kuteuliwa na aliyekuwa rais wa kipindi hicho Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa fedha na mipango, na baadaye alimteua tena kuwa naibu waziri wa viwanda na biashara. Pia Teu aliwahi kuwa naibu mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yaani msaidizi wa CAG, kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa Mpwapwa katika uchaguzi mkuu mwaka 2010. Aliteuliwa tena kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo Oktoba 17 mwaka 2017 baada ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutengua uteuzi wa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi hiyo Balozi Hassan Kibelloh. Kifo hichi pia kimewagusa wengi hasa serikalini, ambapo tumeona Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akituma salamu za pole kwa familia ya Teu, ikiwa Kikwete ndiye aliyemteuaga Teu kuwa naibu waziri mara mbili. Tunatoa pole za dhati kwa familia na wote walioguswa. Mungu amweke sehemu sahihi. Na wewe unaweza kutuma pole zako hapo chini kwenye section ya comment. Mimi ni Princess Kiuli 17, hawa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.